Bado tunasalia jijini Dar es Salaam ambapo wadau wa elimu kutoka mtandao wa elimu Tanzania TENMET wamekutana jijini Dar es Salaam kubadilishana uzoefu na kuishauri serikali namna ya kukusanya mapato. Tuma Dandi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Yote iliyostaarabika inatokana na malezi bora katika familia. Kupitia hili mwanamke hawezi kuachwa nyuma. Ndiyo maana mtandao wa taasisi zinazoshughulikia elimu hapa nchini TENMET zikaamua kukutana jijini Dar es Salaam kubadilishana mawazo na uzoefu kuhusu namna ya kutoa elimu kwa mtoto wa kike na kumwandaa kuwa nguzo muhimu katika jamii. Omari Mkuwili ni mwakilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Kilwa NGOs Network au Kingonet kwa kifupi. Kipaumbele kikuu ni kutumia kodi kuboresha elimu hasa kwa mtoto wa kike.
Kikubwa kabisa ambacho sisi kama asasi za kiraia tunachokisema ni kwamba bila kodi huwezi kuboresha elimu kwa ujumla na hasa elimu ya mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuangalia kwanza, isimamie kwa ukamilifu kama inavyofanya serikali hii ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, amesimamia kabisa katika kukusanya kodi. Kwa hiyo sisi tunamuhimiza aongeze nguvu, asimamie ukusanyaji wa kodi ili fedha hizo zinazopatikana katika kodi ziweze kwenda kuboresha masuala mazima ya huduma za jamii, hasa elimu na hasa kwa elimu ya mtoto wa kike.
Naye mtafiti na mchambuzi wa sera kutoka taasisi ya Haki Elimu inayojishughulisha na utetezi wa elimu hapa nchini, Makumba Mwemezi, amesema ikiwa serikali itaendelea kukusanya mapato kwa mafanikio makubwa, itasaidia kuboresha mazingira ya mtoto wa kike kupata elimu, kwa kuwa anakabiliwa na mambo mengi yanayotishia kukwamisha mafanikio yake tofauti na mtoto wa kiume.
Tunataka kile kiwango ambacho kinapatikana kipelekwe kwenye sekta ya elimu, lakini hasa kikafocus kwa mtoto wa kike. Na kwa nini tunasema mtoto wa kike? Tunatambua kwamba changamoto ziko nyingi, lakini mtoto wa kike anaathirika zaidi na hizi changamoto kuliko mtoto mwingine, kwa mfano labda wa kiume na vitu vingine kama vile. Kwa tunasema kwamba maeneo ambayo tunafikiri kwamba mtoto wa kike bajeti hii muangalie au hizo resources zitakazopatikana zimwangalie mtoto wa kike ni katika maeneo kama kwa mfano upatikanaji wa taulo za kike mashuleni na hasa vijijini. Unafahamu kwamba na tafiti zimeonyesha kwamba takriban vijijini mtoto wa kike anapoteza kati ya siku 2 mpaka 3 kwa mwezi kwa kutoenda shuleni kwa sababu ya changamoto zinazotokana na utumiaji wa taulo ambazo si sawa.
Mkutano huo unaojadili umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike umehusisha taasisi kadhaa ikiwemo Chama cha Walimu Tanzania, CWT, Haki Elimu, Kilwa NGOs Network, Twaweza na kadhalika. Tuma Dandi, TBC, Dar es Salaam.